Kwa hivyo kwa hayo machache, inshallah pia kutakuwa na muda wa maswali na majibu. Kama mtu ako na burning question kwa makadhi, watakuwa hapo pia, wataulizwa maswali na wajibiwe pia inshallah. Kwa hivyo hiyo ndo kwa ufupi hiyo siku vile itakuwa inshallah.
Kwa wale ambao wataka kuongeza wake vipi?
Wataka kuongeza mke pia inshallah, taandika majina yenu inshallah, ikitokea nafasi tuwape inshallah.
Na wako hapa matiktokers ndio wenyewe.
Waje tu tuwarejista kabisa inshallah. Naam.
Ah, mimi nishamaliza, mimi niko rekodi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wale hapa tuko Kadhi's Court na kama mnavyoona tuko na viongozi mbalimbali hapa, makadhi wenye kuendesha, wenye kusimamia. Tu nataka kujua kutoka kwa ndugu yetu ambaye yeye ndiye mkurugenzi wa hapa, ndiye mwenye kusimamia masuala hapa, kuhusu tarehe 14 kutakuwa na nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jibril Bare Mohamed. Mimi ndo msimamizi wa hii court ama court administrator. Inshallah venye mwelezwa, tutakuwa na Kadhi's Day, open day siku ya tarehe 14 ambayo itafanyika hapo Treasury Square, ambayo tunatarajia inshallah watu wengi wahudhurie, wakiwemo stakeholders, wakiwemo advocates, wakiwemo court officials, wakiwemo members of the public ambayo tunawaitanga litigants ama clients, those people that we serve. At least that day they come in large numbers.
Basi wewe labda utuelezee kwa